Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo, tunataka tuangalie ubantu wa Kiswahili kwa kuzingatia ithibati ya isimu. Wanaisimu ambao tuliweza kuangazia palikuwemo na mtu kama Chiraghdin, kulikuwa na Greenberg, Babu, kuna Greenberg, Guthrie, Hines Bash, na waliweza kuona kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu kwa sababu inawiana na lugha zingine za Kibantu. Wanapinga nadharia zile mbili tulizofika kuziangazia kwamba lugha ni Kiarabu kwa kusema kwamba tarakimu zinazoeleza idadi ya maneno sio sawa, kwani kila lugha huweza kukopa. Na mtu kama Masamba anasema si kweli kwamba kila mkazi wa pwani ni Muislamu na wala si kweli kwamba kila Muislamu ni Mswahili. Kuna Waislamu wa Hindi, kuna Waingereza, wa Marekani. Kwa mfano unapata kwamba kuna Waislamu ambao hata ni Waluhya wamo barani. Haya. Pia waliweza kupinga kwa kusema kwamba Kiswahili si mchanganyiko wa Kibantu na Kiarabu kwa sababu Kiswahili kilikuwepo kabla hata kuja kwa Waarabu. Hivyo wanashikilia madai kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu na ina miundo ya lugha kama lugha zozote za Kibantu. Na hivyo basi tunaona kwamba vigezo vya kiisimu vinavyokubalika kujitokeza katika kuthibitisha madai kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu kulingana na Masamba ni kwamba masharti haya yanathibitishwa kwa vigezo vya kiisimu kama vile kifonetiki ambao huhusu mfumo wa sauti, kuna fonolojia inayohusu matumizi ya sauti katika lugha ya Kiswahili. Kuna pia semantiki ambayo itahusu misamiati iliyomo. Pia tutaangalia kigezo ama kiwango cha kisintaksia ambapo tutajaribu kuangalia upatanisho uliopo kati ya maneno ya sentensi. Pia tutaangalia mfumo wa umbo, yaani neno, na pia tuweze kuangalia mfumo wa mpangilio wa maneno katika sentensi. Na wataalamu hawa, lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina msingi wake katika lugha za Kibantu, zile za pwani. Mtaalamu mwingine kama Bleek anasema Kiswahili, ameainisha Kiswahili katika kundi la Bantu za kaskazini mashariki. Na katika uainishaji wake anaonyesha kuwa lugha ya Kiswahili ilikuwa na sifa zinazopatikana katika lugha za Kibantu. Matlan anaungwa mkono na wataalamu wengine kama Menef na Malcolm Guthrie. Na wanaisimu hawa wametumia vigezo vya kiisimu ili kutetea hoja kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa mfano, nilivyofika kusema pale awali, Guthrie aliweza kufanya utafiti kwa lugha 200 za Kibantu na akagundua kwamba kulikuwa na ukuruba mwingi baina ya Kiswahili na lugha zingine za Kibantu. Na tunasema kwamba wanaisimu wameweza kutumia vigezo kama msamiati. Na tukitumia kigezo cha msamiati, wanaisimu wametumia kigezo hiki wakieleza kwamba baadhi ya lugha za Kibantu huwa na maneno yale yale. Kwa mfano tuliona neno kama Bantu lenyewe kumaanisha mtu, linafanana au linakaribiana katika lugha zote za Kibantu. Pia wameainisha orodha ya maneno na maana yake imebainika kuwa maana ya maneno haya hayatofautiani na lugha ya Kibantu. Aidha, wanaisimu hawa wanachunguza msamiati ya kimsingi na kutambua kuwa lugha nyingi za Kibantu zilikuwa na msamiati yake kimsingi. Kusema kwa mfano tukiangalia Misamiati ya mwili kama vile jicho. Kwa Kiswahili ni jicho, eye. Kizulu itakuwa iliso. Kwa Kishiruri itakuwa ni eliso, eliso. Kwa Kikuyu ni rito, rito. Kwa Kisii itakuwa liso ama eliso. Ukiangalia sehemu nyingine ni uso, face. Kwa Kizulu huitwa ubuso. Kwa Shiruri ni obuso. Kwa Gikuyu ni udhiu. Kwa Kisii ni obosio. Kuna ulimi, tongue. Katika Kizulu ni ululimi. Kwa Kisiruri ni orurimi. Kwa Gikuyu ni rurimi. Kwa Kisii oromeme. Haya, ukiangalia neno kama cheka kwa maana ya laugh. Kwa lugha ya Kizulu ni helka. Kwa Siruri ni seka. Kwa Gikuyu theka. Kwa Kisii seka. Kitendo kama kohoa kwa Kizulu ni holeha. Unaona kwa sababu ina ile click sounds. Ehe. Pia tunaona kwamba kuna Siruri ambako ni korora. Gikuyu korora. Kisii korora. Unaona? Hivyo baadhi ya maneno haya yanafanana na ndiposa wanaisimu linganishi wametoa orodha hii na kuona kwamba maneno haya yana misingi sawa na inayofanana. Na imebainika kuwa lugha ya Kiswahili na lugha zingine za Kibantu huwa na mzizi wa baadhi ya maneno yenye maana moja, na mzizi huu huwa na sura mbalimbali za alomofu. Kwa mfano, ukiangalia katika lugha ya Kiswahili maji kwa Kisii itakuwa ni amache, kwa Kikurya ni maache, Kindali itakuwa ni manzi, kwa Kijita amanje, Kizigua amanji, kwa Kikondele itakuwa ni amashi. Unaona yanakaribiana. Neno kama moto la Kiingereza kumaanisha fire. Kwa Kindali ni umulilo. Kwa Kikurya omorero. Pia kwa Kisii ni omorero. Ukienda kwa Kijita inakuwa ni umulilo. Ukienda kwa Kizigua ni moto. Kikondele itakuwa ni moto. Moto. Unaona zinakaribiana sana. Neno ugali kwa maana ya African flour cake ama ni African maize cake. Haya, unapata kwamba kwa Kisii ni obokima, Kiluya obukhuma. Utapata kwa Kizigua ni ugali, kwa Kikondele iwe ni hwale, Kisukuma bugali, Kiswahili ugali. Ukienda Kindali wanaita hubuhali. Hivyo kuna uhusiano mkubwa haswa katika shina la neno. Kwa kiwango cha pili cha kimofolojia ambapo inashughulika na maumbo ya lugha, yaani maneno, morph structure. Wanaisimu wanatumia kigezo hiki na wanajikita katika maumbo ya maneno kama nomino, vivumishi na kadhalika. Na pia vitenzi. Hapa kulingana na kigezo hiki, dhana ya umoja na wingi kwa kutumia viambishi hurejelewa, na dhana ya kitenzi hubeba kiambishi, kubeba kiambishi huwa ni muhimu. Kwa mfano viambishi vya ngeli vinavyofanana huleta upatanisho wa sarufi. Kwa mfano vinadhihirika tuseme tukitumia lugha ya Kiswahili na lugha zingine za Kibantu, tutumie Kisii. Kuna egetabu hiki, kwa Kiswahili itakuwa kitabu hiki. Unaona egetabu like ukiangalia imeanzia na nomino kisha kivumishi eke ni hiki, this one, this. Hivyo unaona hata ule upatanisho unafanana. Na haya, tuangalie neno kama obokima, ugali. Obokima wayire. Utasikia kama ni ugali, ugali huu Ugali umeiva. Unaona kwamba kuna viambishi vya ngeli vinavyotumiwa vinakaribiana. Pia tumeweza kuangazia viambishi ambapo tunasema lugha za Kibantu huunganisha viambishi ili kuunda maneno. Kwa mfano neno mtu imetokana na shina tu, hivyo unaongeza pale m ili upate mtu kwa umoja, kisha unaongeza wa ili kupata watu kwa wingi. Aidha unaweza dondoa ukatia u pale ili kuunda nomino dhahania. Katika lugha za Kibantu, kwa mfano Kisii, utapata kwamba neno kama msichana ni enyaroka, na nyaroka ndio mzizi. Ndipo utapata kwamba labda mtu anataka kuongelea kielezi, aseme labda omoisikoyo akwevoi ekenyaroka, msichana huyu hujivalia kisichana. Unaona, ameweza kuongeza. Labda ni neno kama mtoto. Mtoto kwa Kisii ni omwana. Wana ndio mzizi. Ndio utapata wakati mwingine mtu anakwambia obwana. Unaona kwamba wameweza kuunganisha viambishi katika mzizi ili kuunda maneno tofauti tofauti. Na katika kigezo hicho tunaona kwamba msamiati wa Kiswahili, katika msamiati wa Kiswahili mzizi haubadiliki ila maneno mageni. Kwa mfano utapata neno kama msafiri, kitenzi ni safiri. Lakini unaweza pata maumbo mengine kama vile usafiri, msafara, na kadhalika. Kwa kimofolojia unapata kwamba lugha za Kibantu zina sifa za uradidi, yani kule kurudia rudia, hali ya urudiaji wa tendo. Kwa mfano neno piga inaweza kuwa piga piga, kumaanisha mfululizo, kinyume au kadhaa. Kama ni gusa tunapata gusa gusa. Kuna kuna, kuna, hiyo ni shika. Tena mtu akitaka akikwambia shika, ushike mara mbili inakuwa kuna kuna. Kama ilikuwa ni amka, voka voka, unaona kwamba kuna ule sifa ya uradidi. Pia ni matumizi ya viambishi ili kuwezesha lugha hizi kuunda maneno katika nomino zingine, vitenzi, vivumishi na vitenzi kutokana na vivumishi. Kwa mfano, kutokana na nomino mzazi tunaweza kupata uzazi. Kwa Kisii neno mzazi ni omoibori. Nomino ambayo tunaweza ipata ambayo ni nomino dhahania itakuwa ni oboibori. Unaona zinakaribiana. Kama ni unaweza pia kuunda maneno kutokana nomino kutokana na kitenzi. Kwa mfano enda iwe ni mwendo. Kwa Kisii kitenzi enda ni genda. Nomino ambayo itaundwa ni orogendo. Haya, kutokana na kivumishi unaweza kuunda nomino. Kwa mfano safi, ukapata usafi. Kwa Kisii safi ni endabu. Hivyo nomino itakuwa obo safi ama obo hivyo. Pia unaweza kupata nomino, kuunda kitenzi kutokana na nomino. Kwa mfano moto, upate motisha. Kivumishi kinaweza kubadilika na kikawa kitenzi. Kwa mfano bora ikawa boresha, safi safisha na kadhalika. Kiwango cha kifonolojia kulingana na Yule 1985 anaeleza kwamba fonolojia ni maelezo ya mifumo na ruwaza za sauti za lugha. Kisha kuna Las ambaye anasema kwamba fonolojia ni kama utendaji na upangaji wa sauti kama viungo vya kiisimu. Kisha anaye Mugulu anafafanua fonolojia kwa kueleza kuwa fonolojia ni uchunguzi wa lugha mahususi. Na anaendelea kueleza kuwa fonetiki moja, kuna fonetiki moja bali fonolojia ni nyingi kadri lugha zilivyo. Hivyo kwamba fonetiki huwa ni moja It's universal, hivyo ni moja. Lakini fonolojia, yani ule utafiti ama taaluma ya kutafiti kuhusu sauti za lugha fulani huweza kuwa tele. Kutokana na hapo, tunaona kwamba kwa kutumia kigezo hicho kuna ukubaliano wa sauti kwamba lugha za Kibantu zina sauti na konsonanti na irabu, na sauti hizo zinapoathiriana zinaleta mageuko ambayo yanadhihirika katika baadhi ya lugha za Kibantu. Tutakuja kuangalia mifanyiko ya kifonolojia na inafanana. Katika lugha za Kibantu kuna mtiririko wa silabi, na silabi tunajua ni tamko moja la sauti, na baadhi ya lugha za Kibantu zinachukua muundo wa silabi wazi, kwani zinaishia kwa irabu. Na silabi wazi ni silabi ambazo huishia kwa irabu na ili kurahisisha hata matamshi. Aidha tunaona kwamba lugha za Kibantu hutegemea fonolojia arudhi ili kuwasilisha maana, na fonolojia arudhi iliyopo katika Kiswahili huwa ni shada, huwa hapana toni, labda katika lahaja za lugha, lahaja za Kibantu kama lugha zingine za Kibantu ambazo zina toni. Hivyo kuweza kutofautisha maana ya neno kutegemea kushuka au kupanda kwa mawimbi ya sauti katika neno. Pia tunapata kwamba kuna sifa arudhi zingine kama kiimbo ambazo zinajitokeza mle. Pia unaweza kuangalia mnyambuliko wa vitenzi. Unaweza kunyumbua, kurefusha ili kupata maneno mengine au kuwasilisha ujumbe uliokusudia. Katika kiwango cha kisintaksia tunaona kwamba kuna upatanisho wa kisarufi, na upatanisho huu hutegemea nomino. Ndiposa tunasema kwamba kiambishi cha nomino hurudiwa katika baadhi ya maneno ya sentensi. Kwa hivyo nomino ni kijengo tawala cha sentensi. The noun is the determinant factor. Hivyo huwa ni kijengo tawala cha sentensi. Sentensi za baadhi ya lugha za Kibantu sharti zithibitisha upatanisho wa kisarufi. Katika Kiswahili kuna ngeli. Vile vile katika lugha zingine za Kibantu unapata kwamba kuna ule upatanisho, na upatanisho wa kisarufi una maana kuwa upatanisho wa kisarufi baina ya nomino na kitenzi katika sentensi hudokezwa na kiambishi kiima kinachoambishwa kama kiambishi awali. Kwa mfano, mtoto anacheza, mtoto analima, ingekuwa ni kiti, kitakuwa kiti kimeanguka. Hivyo ni kusema kwamba umbo la umoja la maneno ambalo ni nomino husika ndilo huingizwa na kudhibiti matumizi ya kategoria zingine za maneno. Ndio udhibiti ama kuleta ule upatanisho wa vijenzi vya sentensi. Mfano, tunajua kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Aidha, tunaona kwamba sentensi zinaweza kuwa katika umoja na wingi. Hata kwa mfano Kisii unapata kwamba kuna wingi na umoja, obonge na singular. Unaona. Na hata pia unapata wakati mwingine kuna katika kiwango hicho cha kisintaksia unapofanya ule kubadilisha sentensi iwe katika kinyume, unahusisha kitenzi pekee. Pia unaweza kukataa au kukubali. Like there's a negation and affirmation, kutegemea na wewe mtu binafsi. Hivyo basi tumeweza kuangalia ithibati kuwa lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.